Waheshimiwa wabunge, nadhani mtakuwa mmeona kwenye orodha ya shughuli za leo kwamba tungeanza na hati za kuwasilisha mezani. Katika hati za kuwasilisha mezani ipo hapa hati ambayo ilipaswa kuwasilishwa na Waziri wa Afya na akifuatiwa na mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii. Sasa hati hii haitawasilishwa leo hapa mezani kwa sababu Bunge pamoja na serikali tunaendelea na mashauriano juu ya mambo ambayo hatujaafikiana vizuri. Kwa hivyo bunge hili halitautazama ule mswada ambao ulikuwa umesomwa kwa mara kwanza bunge lililopita na ukapelekwa kwenye kamati yetu ya kudumu ya Huduma na Maendeleo ya Jamii. Na waheshimiwa wabunge, kwa taarifa na ratiba tuliyokuwa nayo ilikuwa tuuingie leo hapa bungeni kwa ajili ya mjadala, lakini pia kumaliza kazi ya kuitunga sheria hii. Sasa kwa sababu nimeeleza hapo kwamba tunaendelea na mashauriano katika hoja kadhaa ambazo zimeibuliwa na waheshimiwa wabunge, lakini zingine wameibua wadau mbalimbali ambao walijitokeza mbele ya kamati na zingine serikali inaendelea kuzitazama namna bora ya kuwahudumia wananchi kwenye eneo hili la bima ya afya. Kwa maelezo hayo, mswada huu utaletwa hapa bungeni utakapokuwa tayari tumeshamaliza hayo mashauriano. Waheshimiwa wabunge, kwa maelezo hayo tunaendelea na ratiba iliyo mbele yetu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.